Alipomtoa mwana wake wa pekee ili amfanyie Mungu kazi, nami pia ninataka kumtoa Nasimiyu mwanangu wa pekee kuwa sadaka kwa Mungu.
Baba, baba, kwani umenifunga kwa mtu unataka kunitoa kumbe mimi sadaka?
Sadaka haipingani. Sadaka mimi ndio ninatoa sadaka. Unasikia?
Baba.
Usijali, haya yatakuwa mambo mazuri sana kwako. Unasikia?
Baba, mambo mazuri na mimi naenda kukufa baba.
Huwezi kufa sadaka, mtu akufi. Unachinjwa na unakuwa tena vizuri tu venye ulikuwa mwanzo.
Baba, mimi sitaki sadaka baba.
Usijali, usijali mwanangu, usijali mwanangu.
Baba.
Hii ni kwa faida yangu na yako. Unasikia?
Hapana, hapana baba. Usinitoe sadaka baba. Hapana.
Utakaa mahali pema peponi.
Baba nisamehe, sitarudia tena chenye nilifanya.
Hujakosa chochote mwanangu.
Baba, maamuzi yako ni maamuzi mbaya.
Hujakosa chochote. Hujakosa chochote mwanangu. Unasikia?
Baba nifungue.
Mungu wa Ibrahimu, leo nataka kumtoa mwanangu wa pekee Nasimiyu kuwa sadaka mbele yako.
Baba, hapana. Baba, kabla hujanikata baba, wacha niseme maneno yangu ya mwisho baba.
Usijali, nataka kumtolea Mungu sadaka. Unasikia?
Kwani baba Mungu mkani mwenye anasema uwe watu?
Nataka kumtolea Mungu sadaka.
Baba, hapana. Baba, kwani ni ndoto ama ni kitu ya ukweli? Babangu tu anataka kunitoa mimi kweli sadaka? Ati mwanao peke Nasimiyu. Hiyo sitakubaliana. Nimekataa kabisa. Wacha babangu akuje nimuulize kwa nini anataka kunitoa sadaka. Hata kama ni Abraham walimpea kondoo akachinja akaachana na Isaac. Kwani babangu hakuniacha? Ama nafikiria mimi ni kondoo? Huyu tu baba huyu. Mimi siya sana. Hii ndoto hii ni mbaya. Mimi nimeota ndoto mbaya kabisa. Kama ni wewe tu ndio urore kweli uyote tu hii ndoto. Unaweza fanya aje? Si unaweza kupupu kwa nguo? Ama ukojoe kwa malazi? Unaweza kukuta hapo kinyesi kwa malazi? Kama tu mnapenda Nasimiyu, tafadhali tu kila mtu anipigie pole. Ingia tu ndani ya YouTube. Ingia tafuta Chrisleah. Subscribe tu hata kama uko nje ya Kenya. We subscribe tu na utakuwa umenipigia pole. Mimi Nasimiyu.